Kwanza kabisa awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama Songea. Kiukweli kama ilivyo hali ya hewa ni baridi, lakini tumezoea kwa sababu tulianzia Mbeya. Tumefika salama na tumefanya mazoezi yetu ya mwisho leo kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunajua hakuna mechi rahisi katika Simba inapocheza, kila timu inakuja kutaka kuonyesha kwamba wenyewe ni nani. Lakini sisi tumejipanga pamoja na ugumu wa mechi utakavyokuwepo, tupate matokeo katika mchezo wa kesho na tuweze kumaliza vizuri kabisa ligi yetu.
Mwalimu, unakwenda katika mchezo ambao hauna pressure kubwa sana, kwa maana hamna chochote ambacho mnaweza kukipata zaidi ya alama tatu za heshima, na kuna baadhi ya nyota hamjasafiri nao kabisa. Kama mwalimu kitaalamu, mchezo huu utaweka katika mazingira gani kiufundi?
Kwetu sisi hatuna mechi ndogo. Siku zote unajua Simba ina mechi ya kirafiki, haina mechi ambayo unaweza kusema kwamba hamna cha kupoteza. Mechi Simba siku zote wanataka kupata matokeo. Kwa hiyo hatuna mechi ndogo, hatuna mechi rahisi. Kwa hiyo tunachukulia mechi kwa umuhimu mkubwa sana kuhakikisha tunapata matokeo. Ndio kuna baadhi ya nyota wa kusafiri, wengine wakiwa ni injuries, lakini wengine wakiwa na matatizo ya kifamilia, lakini kikosi tulichokuwa nacho kiko vizuri kabisa kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Mpango ni kusoma, huwezi mpango na sisi siku zote tunakitegemea chama cha mpira, kwa hiyo zitakapokuja kozi tutabidi tusome. Kwa hiyo nafikiri ndio mipango ya kila mtu.
Mashabiki wa soka wa Ruvuma, mashabiki wa soka wa Simba, unawaambiaje kuelekea kwenye mchezo wa kesho kukamilisha ligi kuu msimu huu?
Kwanza nianze kuwapongeza mashabiki wa soka wa mpira hususani wa kwetu wa Simba. Kiukweli wamekuwa na sisi katika mazingira yote msimu mzima, wamekuwa kisafiri na sisi. Kwa hiyo tunawaambia kesho waje kwa wingi, hususan wa mashabiki ambao wa Ruvuma. Tunawaambia kwamba tutawaangusha, tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye. Kwa hiyo tunahitaji waje kwa wingi ili tuweze kumaliza ligi kwa heshima na vizuri kabisa.
Mchezo wa mwisho Simba ikiwa hapa walipata matokeo ushindi dhidi ya Azam. Umeutazama uwanja wa Majimaji, unafikiri mtakwenda kucheza mpira wa namna gani?
Uwanja sio mzuri sana, sio mbaya sana. Ni viwanja ambavyo ndio kwa kweli tunakutana navyo sana mikoani. Kwa hiyo tutakwenda kucheza game yetu kama ambavyo tunavyocheza siku zote, tuhakikishe tunapata matokeo.